Vile nilivyokuahidi, tuko na mgeni kwenye studio yetu siku ya leo na kwenda kwa jina Dr. Isaac Newton Kinity. Huyu basi ni mwanasiasa ambaye anaishi kule Connecticut, Marekani. Kwa njia ya simu nimeweza kumpata kwa njia murwa kabisa, na leo kama ibada kama kawaida, basi vile tumekuwa tukifanya, tunataka aweze kutuwekea haya mambo tuweze kuyajua kwa njia murwa kabisa. Aweze kutuwekea haya mambo kerario vile tunasemaga kila wakati. Karibu sana Daktari Isaac Newton Kinity, habari yako?
Mzuri sana, asante sana kwa kunialika kwa redio.
Aha. Kidogo tu uweze kujitambulisha kwa majina.
Ndio, kwa majina naitwa Daktari Isaac Newton Kinity. Nilizaliwa Kenya, nikalelewa Kenya na ikafika wakati ningehama Kenya kuokoa maisha yangu mwaka wa 1998.
Umehama Kenya kuokoa maisha yako, unamaanisha nini ukisema hivyo?
Naamaanisha kwamba Rais Moi alijaribu kuua mimi mara 6,
Pole.
na ikafika wakati nikaona kabisa ilikuwa na haja kubwa sana niokoe maisha yangu kwa kutoroka Kenya. Ingawaje ilikuwa jambo ngumu sana kwa mimi kuamua, sababu nitaka kuondoka Kenya, nilikuwa nataka kusaidia na watu ya Kenya kwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini lazima ningeondoka.
Hivyo umehama serikali ya Kenya ama umetoka Kenya kwa sababu Moi alikuwa na nia ya kukuangamiza?
Mimi kama singekuwa na maisha ambayo ilihatarishwa, sikuwa nafikiria hata wakati yote kuondoka Kenya.
Aha. Aha.
Ilikuwa mimi ni mzalendo ambaye anapenda nchi yake na ambaye hakuwa na fikra hata yote hata siku moja kuhama Kenya, lakini ilikuwa ni lazima nihame.
Okay, labda uweze kutuelezea uliwahi hudumia serikali ya Moi?
Mimi nchi ya Kenya nilikuwa Secretary General ama katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa serikali Kenya Civil Service Union.
Aha.
Na hivyo kulikuwa na ufisadi huu ambao tunaona ni wa zamani, umekuwako mwingi sana, na wanasiasa wengi walikuwa ambao walikuwa wanaiba pesa ya umma wakiongozwa na Rais Moi walikuwa na kazana sana kubandika ufisadi kwa wafanyikazi wa serikali. Hao ndio walikuwa na shurutisha wafanyikazi wa sign payment vouchers, watolea pesa kwa hazina ya serikali au na kuwapatia. Kwa hivyo kama katibu mkuu na katika chama chetu cha wafanyikazi tulikuwa tukiwapigania wafanyikazi wa serikali kutokana na mambo kama hiyo ya kubandikwa kuwa walikuwa ndio wezi wa mali ya umma.
Mhm.
Na pia tulikuwa tunapigania kwa mambo mengi mengine sana ambayo walikuwa wanafanyiwa na serikali ya Moi, kama kukosa kupewa mshahara ya kutosha, kutozwa pesa za harambee bila kibali chochote na mengi ambayo yalikuwa yanafanyika.
Karibu sana Mheshimiwa Kinity.
Asante.
Na leo basi nimekuleta hapa kwenye studio yetu kama mwanasiasa mkongwe tuweze kusaidiana kwenye mambo ambayo yameweza kujiri hapa nchini Kenya, tuweze kuyaangalia kwa jicho la tatu, jicho la mwanasiasa.
Karibu.
Kama tunavyojua basi, kuna mswada ambao umeweza kufikishwa bungeni, mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka kiti chake cha naibu president. Rigathi Gachagua amekuwa naibu wa rais wa William Ruto tangia mwaka wa 2022. Wamekuwa vema, wakiendelea vema kabisa, vema vema, hatujaona chochote kikiwa kinatokea. Hivi majuzi tumeona wameanza kukorofishana, kurudishiana vile haijawahi tokea. Na sasa imefikia wakati mpaka kuna motion ambayo imefikishwa kwenye bunge, Rigathi Gachagua haweze kuondolewa kwenye kiti chake. Ili kuweza kuangalia haya mambo vizuri, nataka tuanzie mbali sana. Mwanzo tujue tabia yake Rigathi Gachagua, pili tujue tabia yake William Ruto. From there tutakuwa tunaendelea vizuri. Tuanzie na tabia ya Rigathi Gachagua. Unamjuaje Rigathi Gachagua?
Mimi namjua Rigathi Gachagua kama mfisadi wa hali ya juu, mwizi wa mali ya umma.
Mhm.
Na pia tukikumbuka kidogo, Rigathi Gachagua alikuwa mmoja wale ambao walihusika na mauaji ya mwaka 1992 huko Molo.
Kwa hivyo tabia ya Rigathi Gachagua siwezi sema iko tofauti kwa yoyote na tabia ya William Ruto. Wako sawasawana kabisa. Hasa nikikumbuka ya kwamba wakati tu waliapishwa kuwa rais na mkatibu wa rais, Gachagua mwenyewe ndiye alisema ya kwamba Benki Kuu ya Kenya haikuwa na pesa yoyote na kwamba Uhuru Kenyatta aliiba pesa yote. Wengine walisadiki hivyo, lakini punde si punde baada ya kuongea hivyo, Benki Kuu ikakanushwa na ikasema ya kwamba kulikuwa na pesa ya kutosha kuendesha Kenya kwa miezi 4 bila hata hela kama kodi kutoka kwa wananchi. Na kwa hivyo kusema ya kwamba kulikuwa hakuna pesa ilikuwa ni uongo mtupu. Kwa hivyo Gachagua alikuwa nasaidia tu Ruto kwa wizi ya pesa. Na inawezekana ya kwamba hata pesa ambayo ilikuwa imebaki wakati Uhuru Kenyatta alitoka kwa kiti, waliiba yote. Hiyo pesa ambayo ingeendesha Kenya kwa miezi 4 yote walipora, ndio waseme ya kwamba hakukuwa na pesa, treasury ilikuwa hakuna kitu.
Mheshimiwa Kiniti, hivyo umesema tabia ya Ruto na tabia ya Rigathi Gachagua hizi zinaendana pamoja tu.
Ndio.
Kama ni wizi wote ni wezi, kama ni nini wote ni nini.
Ndio.
Kidogo wamesema Rigathi Gachagua ni mtu wa midomo sana, mtu wa kupayuka sana.
Ndio.
Ile unaliona kwake?
Kama mwanasiasa, tabia za wanasiasa wa Kenya ni kupayuka, kupayuka, kupayuka. Wengi hupayuka, na kwa hivyo hawana tofauti kubwa na wanasiasa wengine. Kitu ambacho nahusika nacho sana ni tabia ya hawa wawili kuwa ni watu ambao yoyote wanafanya ni ya kuwaumiza wananchi, ila si kuongoza Wakenya kwa njia inayofaa.
Mheshimiwa Kiniti, je, huu ni wakati mwema wa kuleta motion ya impeachment ya Gachagua kwenye bunge?
Ndio.
Is this the right time for Gachagua's impeachment?
Kwanza hata kabla ya kujibu hilo swali, sababu nitalijibu, Wakenya wote wanatakiwa kujiuliza na hata wabunge wanatakiwa kujiuliza, ni faida gani wananchi wa Kenya watapata kutokana na impeachment ya Gachagua? Ni maisha itapunguka, itakuwa enda chini, ama ni hii makodi na kutozwa pesa kwa wananchi itarudi chini? Ni hii sheria imewekwa na William Ruto ya kulipa pesa kwa kupanda chakula ya kukula kwa wazee ambao walioko huko vijijini? Ni hii kuporwa pesa ama kuitishwa kodi kuma leseni ya kuweka ng'ombe ya maziwa itapotea kama Gachagua anaikuwa impeach ama kama anatolewa kwa bunge? Kama hakuna faida yoyote kwa wananchi wa Kenya kwa kuachishwa kazi ya Gachagua, iko haja gani kwa wananchi hata kuona kama Gachagua kuondolewa kwa kiti ni bora? Na ningeuliza kitu moja, ni Gachagua ameleta tabu kwa Kenya ama ni William Ruto? Kwa hivyo kama mimi ningeulizwa, tabu ya Kenya ingeondolewa kwa kuimpeach William Ruto, si Gachagua. Sababu kuimpeach Gachagua haitasaidia wananchi wa Kenya kwa chochote. Itakuwa tu inamsaidia William Ruto kwa vita yake na Gachagua peke yake, nyingine.
Okay.
Sababu hii impeachment ni vita ya Gachagua na William Ruto peke yake. Haina chochote kuhusu wananchi wa Kenya.
Je, ni wapi ndoa ya Ruto pamoja na Gachagua ilianza kuharibikia?
Yenyewe nafikiri hata mwanzo kabisa hakukuwa na ndoa ya uhakika kati ya William Ruto na Gachagua. Sababu hata William Ruto kuchukua Gachagua kama deputy yake si kwa furaha, hata kwa mapenzi yake. Alikuwa anataka kupata kura za mlima. Na ukikumbuka kabisa mwaka wa 2020 Gachagua alisema wazi, na hiyo iko katika mjadala wa public domain. Alisema wazi ya kwamba hakuna kabila lingine katika nchi ya Kenya lililokuwa na chuki na Wakikuyu kuliko Wakalenjin. Hata ukienda kwa mtandao utapata hiyo. Kwa hivyo mimi nikiangalia kabisa Kupambana na Kikuyu vile alipanga kutokea zamani. Na mimi nafikiri baada ya hii sasa kufanyika, badala ya Gachagua kuondoka kwa kiti, ndio Wakikuyu wataelewa maana ya kiapo cha William Ruto mwaka 2020. Sababu yale yatatukia, Wakikuyu watakuja kulia na jicho moja.
Mheshimiwa, sijui kama tunaweza kusema kwamba Raila ndiye amesababisha Gachagua kuadhibiwa kwa njia ya kuondolewa kwa kiti chake kwa njia ya impeachment.
Sisema ni Raila amefanya hii, hapana.
Aha.
Raila hata kuingia upande ya kushikana na William Ruto sababu ya kuondoa Gachagua. Raila aliingia kuungana na William Ruto sababu anataka kuungwa mkono kwa kiti cha AU. Hana haja na Gachagua hata fikira yake, Gachagua hakuna kwa fikira yake. Watu wengine wanafikiria ati Raila kuna pati hata kidogo, sehemu kidogo nafanya kuondolewa kwa Gachagua. Hapana. Hii imekuwa ni mpango ya William Ruto, na vita ya Gachagua si ya Gachagua, vita ya Gachagua ni ya Wakikuyu. Sababu ningependa wananchi wa Kenya wapigiwe sauti ya Ruto Kenya nzima. Sababu iko kwa public domain, iko kwa YouTube. Wapigiwe sauti ya Ruto akisema ya kwamba mtu akipata uongozi onyesha dunia solution ama suluhisho la Wakalenjin na Wakikuyu. Alisema hiyo wazi kwa YouTube. Kwa hivyo mimi naona kama hii ni mpango, ni kulingana na mpango wa Ruto ya kumaliza Kikuyu, na watamalizika. Watafanya, atatenda mengine makubwa sana ya kuwaumiza Wakikuyu.
Mheshimiwa Kiniti, umesema kwamba Raila hana chochote kwa kuondolewa kwake Gachagua kwenye kiti chake cha Deputy President.
Asante. Mimi nasema hiyo kwa haki. Tulijua zamani sisi.
Aha.
Ukikumbuka ya kwamba, ama wananchi wakikumbuka ya kwamba kiti cha Mudavadi hakikuweko.
Aha. Kweli.
Kiliundwa na nani? Na William Ruto. Na baada ya kuunda hiko kiti akamnyang'anya Gachagua kazi mingi sana, akazipatia Mudavadi. Na wakati alifanya hiyo, hata Raila hakuwa kwa laini. Raila alikuwa iko mbali sana. Kumbuka maandamano ya mwezi ya 3 mwaka hii ambayo iliongozwa na huyo shujaa ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Bado Mudavadi alikuwa amepatiwa kazi. Na bado Gachagua alikuwa amenyang'anywa makazi ingine yake na ilikuwa imepewa Mudavadi. Kwa hivyo ndio mimi nasema mpango hii si mpango ambaye Raila ako ndani. Imekuwa tu imetokea wakati yuko amekuja hapo kwa William Ruto ili apate kuungwa mkono na William Ruto kwa kiti cha AU. Ndio.
Unajua watu wengi wanamlaumu sana Raila Odinga kwa sababu kila ambapo Raila Odinga ameweza kuingia, basi serikali hiyo lazima itakuwa inayumba yumba. Unakumbuka kwamba Raila Odinga aliingia kwenye serikali yake Uhuru Kenyatta akiwa na naibu wake William Ruto kwa wakati huo, na hiyo serikali ilikuwa inayumba yumba sana, ikaweza kufanya Uhuru Kenyatta kumchukia sana William Ruto kama deputy president wake, akaweza kumkumbatia Raila Odinga. Na hivi sasa tena imeweza kutokea. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba Raila ana mkono kwa Gachagua kuondolewa ofisini. Swali, mbona Raila Odinga basi amenyamaza Gachagua akitimuliwa?
Mimi nakataa kabisa na naendelea kukataa habari ya Raila kuhusiwa na mambo ya kutimuliwa kwa Gachagua.
Mbona amenyamaza?
Na pia mimi nakataa kabisa ya kwamba ati wakati Raila alishikana na Uhuru Kenyatta ati mambo yalianza kuyumba. Aha. Siasa za kupiga Raila zilianzwa wakati ya Uhuru Kenyatta na huyu huyu Ruto mwenyewe. Yeye ndiye anaweza kusema ya kwamba oh, huyu amekuja kufanya hii na hii na hii. Sababu Raila alikuja akaanza kufanya nini? Kumshauri Uhuru. Na hakuwa na mshauri Uhuru kwa mabaya. Kulikuwa na mchafuko mingi sana. Lakini wakati Raila aliingia kuungana na Uhuru, hiyo mambo mingi haikuweko. Ukiangalia pesa ambayo iliporwa katika Kenya kabla ya Raila kushikana na Uhuru Kenyatta ilikuwa mingi sana. Na baada ya Raila kuungana na Uhuru Kenyatta, mimi nakwambia, mimi ni mwangalifu wa siasa za Kenya, Pesa za kuibiwa zilipunguka na ikaanza kuwa Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana baada ya kushikana na Raila. Baada ya kushikana na Raila ndio Uhuru alijenga mabarabara kilomita 11,000. Hiyo wakati ambao alishikana na Raila ndio Uhuru Kenyatta aliweza kujenga hii affordable houses bila kulipisha Wakenya kodi yoyote, akajenga manyumba 250,000 houses, 250,000. Angalia sasa, unaona ya kwamba wakati Uhuru alishikana na Raila, Uhuru alifanya kazi kubwa sana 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 ambaye hangefanya wakati alikuwa na Ruto, sababu Ruto alikuwa ameiba pesa mingi sana, ni mwizi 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 mkali, mwizi mbaya. Nikumbusha wananchi wa Kenya kidogo, wakati William Ruto alikuwa waziri wa ukulima Kenya, naye Raila Odinga alikuwa waziri mkuu. Ilifika wakati Raila akamwachisha kazi Ruto ili asitakiwe. Kwa nini? Sababu Ruto alinunua mahindi yote ambayo ilikuwa kwa Kenya kwa bei duni. Ruto akanunua hiyo mahindi akauza nje. Alafu baada ya Kenya kuwa na shortage ya mahindi, Ruto huyo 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 akaenda akatafuta mahindi kutoka nje kwa bei rahisi, akakuja kuuzia Kenya na bei kali sana. Ndio hapo Raila Amolo Odinga akakasirika na akatoa kazi mara moja. Mtu alifikiria Ruto huruma ni Kibaki. Hayati Kibaki akarudisha Ruto kwa kazi baada ya kufutwa kazi. Kwa hivyo hii mambo watu wanaona Kenya si mageni kwa Ruto, ni mambo alianza zamani. Hata hii mambo unaona ya kusukuma wananchi wa Kenya tuwalipe pesa ili wapande mimea ni mipango ilikuwa kwa William Ruto ya zamani. Na baadaye, baada ya hii wakulima wengi hawatapanda vitu, Kenya itakuwa na shortage ya chakula. Lakini kwa mpango ya Ruto ya mbali sana, yeye ndiye atakuwa anapatia Kenya chakula. Kwa hivyo watu wa Kenya watakuwa watumwa ya William Ruto. Yeye atakuwa analeta chakula Kenya, atakuwa analeta chochote. Angalia sasa, hata ameenda kwa kiwango ya kuharibu ile viwanda, parastatals na state corporations ambazo zilikuwa zinaletea Kenya pesa, akazipora zote, alafu akaziresolve. Sasa anaziuza. Kenya itakuwa wapi? Itakuwa fukara kabisa, hakuna chakula. Ameleta vikwazo ya kukuza chakula Kenya, ameleta vikwazo ya kuweka hata ng'ombe, na ameuza kila kitu ambacho kilikuwa kinaleta pesa Kenya. Kenya itakuwaje? Itakwenda nyuma kabisa, na Wakenya watakuwa maskini ile haionekana katika ya Kenya.
Mheshimiwa Kiniti, makosa ya Gachagua ni yapi kwa hivi sasa? Ukiangalia vizuri, ana makosa ama ni kuwekelewa tu amewekelewa ndiye aondolewe ofisini?
Kwa mimi mwenyewe, Gachagua makosa yake ni moja tu. Na makosa ile ilikuwa naye ni moja tu, ilikuwa ni makosa ya kuunga ya Ruto mkono kuharibu nchi. Hiyo peke yake. Na sasa wakati imefika kwa William Ruto kuhakikisha hapo yake ya kupiga Wakikuyu imefika, ni lazima aondoe Gachagua ndiye aweze kufanya kazi anataka kufanya, sababu Gachagua naye kwa upande mwingine, mimi nasema yuko kama Ruto tu, yuko na ugaidi kama Ruto. Na ikifika kwa ango ingine anaweza kukatana na Ruto, na Ruto anajua hivyo. Kwa hivyo lazima aondoe huyu, aweke mtu mwingine softa, mwingine ambaye atakubali mambo ile Ruto anataka kufanya. Kumbuka ya kwamba hivi kabla ya uchaguzi kufanywa mwaka jana, wafuasi wa UDA walienda kwa William Ruto huko kwake Nairobi, na wakachagua Kindiki kama DP ya Ruto, kama mdogo ya Ruto. Lakini Gachagua akakuwa mkali sana, na sababu alikuwa amekopesha William Ruto pesa 8.7 billion na pia akaambia Ruto, kama ni hivyo nipatie pesa yangu ya campaign. Hapo ndio Ruto sasa ilifika wakati ya kuomba hata wale wafuasi ya UDA wapatie Gachagua kiti ili hii machafuko ya kukopeshana pesa na nini isikatokee wakati ya uchaguzi. Kwa hivyo hii ni mambo Ruto Walipanga zamani.
Umesema ni mpango ya Ruto kuadhibu watu wa mlima.
Alisema wazi, anasema ya kwamba kama ingewezekana na kama ningeweza mimi mwenyewe ningewapigia Wakenya wote sauti ya Ruto kutoka YouTube akisema ya kwamba akipata uongozi atawaonyesha kivumbi wa Kikuyu.
Mheshimiwa Kiniti,
Yes.
ni kweli kwamba President William Ruto alinunua wabunge ama amenunua wabunge ili waweze kumuondoa Gachagua? Na kama ni hivyo, mbona?
Mimi kwanza nina hasira kubwa sana na wabunge wa Kenya. Wabunge wa Kenya wengi wao ni vijana wakati huu, na Wakenya huwa walikuwa na matumaini kubwa sana na uongozi wa vijana, lakini mimi najiuliza kitu moja, kama vijana hawa wako bunge ndio wameendelea kuwa rubber stamp ya Ruto kila wakati anataka kuleta machafuko katika nchi, sio anaharibia hata vijana jina. Kwa nini anakubali kutumiwa kama toilet paper, kama karatasi ya kwenda choo? Bunge liko na independence kama judiciary na kama executive, na sheria ya Kenya inawalinda wabunge kutoa maoni yao ama kufanya jambo lolote kutokana na maoni yao peke yao. Lakini nakumbuka juzi juzi, miezi ilipita kidogo, William Ruto alitoa onyo kwa wabunge wakati wa finance bill, akawaambia anataka kuona yule ambaye hatapigia kura financial bill na yule hatapigia financial bill ataona cha mtemakuni. Mimi nauliza, kwani katiba ya Kenya imekuwa ni Ruto? Na kwani sheria za Kenya zimekuwa ni Ruto? Wabunge wanatakiwa kujihadhari sana, hasa vijana, kwa sababu hawa na Ruto ndio sasa wa kulaumiwa kwa yote ambayo yamefanyika Kenya, sababu mengi sana ambayo iko sasa imetokana na William Ruto kusaidiwa na bunge la Kenya.
Hivyo kwa upande wako kama mwanasiasa mpekuzi, ni kweli kwamba William Ruto ameweza kuwanunua wabunge waweze kufanya impeachment ya Gachagua?
Hiyo siwezi kataa, sina ukweli yoyote, lakini William Ruto anaweza kufanya hiyo. Iko wengine wa kufanya na uoga na iko wengine wa kununuliwa. Kwa hivyo bunge la Kenya la sasa, kama Kenya itabomoka na yale yote yamefanyika mabaya, inalaumiwa na inahitaji kulaumiwa. Unakumbuka ya kwamba, na Wakenya wanakumbuka ya kwamba wakati William Ruto alipendekeza kuingiza GMO ili chakula hapa kutoka hapa ng'ambo, Wakenya wote walikataa. Mimi nilikuwa mwanzo kabisa kuandika kwa Daily Nation kukataa GMO, lakini baadaye wabunge wenyewe wakafanya nini? Wakapitisha, hata ingawaje hata koti ilikuwa imekataa hiyo. Unakumbuka ya kwamba Ruto mwenyewe aliingia katika uongozi na kupendekeza Jomo Kenyatta iuzwe, Kenya Airways iuzwe. Pia nilikuwa ya kwanza kuandika kwa Daily Nation, vile ilikuwa ni mbaya sana kuuza hiyo, na Wakenya wote wakakataa, na hata koti ya Kenya ikakataa. Lakini kulifanyikaje? Wabunge waliunga mkono na ikapitishwa ya kwamba nini ifanyike, lakini wananchi wakakuwa kali sana. Unakumbuka finance bill, Wakenya wote walikataa na hata koti likakataa, lakini wabunge walifanya nini? Wakapitisha. Kwa hivyo kuporomoka kwa Kenya, wabunge walioko sasa wako na sehemu kubwa sana wamechangia ya kubomoa nchi yao ya Kenya.
Okay.
Sijui sababu ya corruption na sijui ni sababu ya si viongozi, lakini hawa ni watu ambao hawafai kuwa kwa bunge. Mimi nasema hivyo, na kama ingewezekana, badala ya kuchangia kutoa Gachagua kwa bunge akiwa peke yake, wabunge wale wako hapo wangetolewa wote na William Ruto atolewe Na Gachagua mwenyewe atolewe, kuwe na watu wapya kwa Kenya kwa uongozi. Na wananchi wa Kenya waangalie watu wazuri kabisa ambao wangeweza kuongoza Kenya vizuri, sababu haionekani mwangaza katika nchi ya Kenya hivi karibuni kutokana na hii watu ambao wako uongozini.
Okay.
Iko giza kubwa sana, na nina hofu ya kwamba hii vita ya Russia ikiendelea na hii vita ya Israeli ikiendelea, nina hofu ya kwamba William Ruto atachukua nafasi hiyo kuwaumiza Wakenya zaidi, sababu wengi ambao wangesaidia kwa kelele, kupigia Kenya kelele, watakuwa akili yao imechukuliwa kwa hizo vita, hasa hizi nchi zenye nguvu zitakuwa zote zimeenda upande hiyo ya vita. Kwa hivyo kwanza kwa Kenya waombe sana hii vita ya Ukraine na hii vita ya Israeli na Hamas na wengine, Mungu aiondoe. Sababu vile sasa Iran wametupa mabomu huko Israel, na mimi na hakika ya kwamba ni mapenzi ya William Ruto hiyo vita iendelee, ndio apate nafasi ya kuchafua Kenya kabisa.
Mheshimiwa Kiniti, je, Gachagua atapita hii impeachment motion ama lazima aende nyumbani?
Ndio. Kwa vile inaonekana, isipokuwa William Ruto tena angalia aone mashaka hapo mbele. Mahali impeachment imefika sasa, Gachagua apige ilago.
Afunge virago.
Mimi ingekuwa ni safari ya kwenda mbali, ningemwambia afue nguo zake pasi na apange kwa sanduku, sanduku iwe tayari ya kwenda safari, sababu safari yake imefika ya kuondoka.
Hivyo vile unaangalia lazima ataondoka. Vile unaona vile mambo yamechacha Kenya, lazima Gachagua ataondoka.
Kama hakuna lingine litatokea hapa katikati, lingine la kuokoa yeye, na ndio mimi nasema la kumuokoa litatokana na Ruto peke yake, hakuna mwingine, litatokana na mwanzilishi ya nini ya matatizo yake. Hivi majuzi alikuwa na kifua sana, mtu ambaye angepigana vita kubwa sana, lakini siku mbili tatu imekwisha, ameanza kuomba Ruto msamaha, ameanza kuambia Ruto, tafadhali hii mambo iondoe, ndio tufanye kazi pamoja tusaidie nchi. Hiyo ni kuonyesha kwamba hata bila mimi kuona hivyo ya kwamba safari yake imefika mwisho. Hata yeye mwenyewe Gachagua ameona hai hapa kuna njia ya kujiokoa.
Hivyo wa kuokoa Gachagua hivi sasa ni William Ruto mwenyewe.
Hakuna mwingine ya kuokoa Gachagua sasa ni William Ruto.
Okay.
Na ataokoa yeye akiwa na mpango mwingine. Na ataondoa yeye akiwa na mpango ya kuja nyuma kufanya hivi ni kuondoa yeye pia hapo siku zijazo. Sababu kwa mengi ambayo Wakenya wamekataa, Ruto amerudi nyuma kidogo kutafuta nguvu, alafu anakuja na nguvu kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu Ruto amejaribu kufanya akasurrender kabisa.
Okay.
Yeye kupumbaza wananchi na kusema oh, hii kidogo kidogo, alafu anarudi na kuja na nguvu. Kama vile nimeeleza habari ya kuuza ndege, alikuwa amesema mwaka jana kuuza Airways. Lakini wakati kulikuwa na makelele akarudi nyuma kidogo. Sasa zimeuza. Haya. Mambo ya GMO, wakati ulipiga kelele sana akanyamaza kidogo, akarudi nyuma kidogo. Akatafuta nguvu, akakuja by force, akaingiza GMO. Hata hii finance bill si arudi nyuma kidogo. Imetolewa kweli, si bado anapenya penya tu. Kwa hivyo kila kitu William Ruto amemulika ni lazima itafanyika.
Okay. Mheshimiwa, tuseme Gachagua ameenda nyumbani, ni nini kitatokea? Kitu kipi ambacho Wakenya wanatarajia kinaweza kutokea?
Kwa muda mchache baada ya Gachagua kuondoka, kutakuwa na confusion, yani watu hawatajua ni lipi. Sababu ikitolewa hivi kutakuwa na janga la kutafuta ni nani atachaguliwa. Wakikuyu watakuwa na mtu yao. Wasema huyu achaguliwe, huyu achaguliwe.
Waluhya nao Mudavadi, mdogo, yani kutakuwa na mchafuko fulani na confusion fulani ambayo itaondoa hata fikra za Gachagua. Baada ya kuweka ile ataweka, na baada ya muda kidogo pia ataanza safari yake, ile safari kabisa ya kufanya nini? Ya kutenda yote yale alipromise zamani, si ya kusaidia wananchi wa Kenya, ile alipromise kuwafanyia wa Kenya, ile alisema atafanya. Alisema ya kwamba atapata suluhisho ya Kalenjin na Wakikuyu akiingia kwa kiti. Hiyo atapata. Hiyo lazima atapata. Niamini. Alisema ya kwamba Kitale hapana ya Kisii na hapana ya Waluhya. Hii ataingia, lazima atatoa. Anapenya tu njia. Na pengine kabla ya kumaliza 2 terms, sababu pengine ataingia kwa uongozi wa Kenya wapende wasipende 2027. Haya yote alisema ya kwamba itatendeka. Waluhya na Wakisii wataondoka huko Kitale, Wakikuyu watashambuliwa, watapata cha makuni. Hata pia hii 2 terms ya president ambaye Ruto amejaribu mara mbili, inaitwa testing waters, mara mbili ametuma watu kusema 2 terms si mzuri, kelele inapigwa na ananyamaza. Hiyo 2 terms lazima Ruto ataondoa, Wakenya wapende wasipende. Na ndipo mimi nasema sababu Gen Z wakiungana vizuri na wakienda vizuri wataweza saidia Wakenya kuondoa Ruto kwa kiti. Waendelee kabisa, sisi tunawaunga mkono tukiwa mbali, na hata tunashawishi nchi za ng'ambo kujua ya kwamba kuna justice ama kuna haki ya vijana kupiga kelele Kenya. Hii mauaji ya Ruto kuua vijana, kuua wa Kenya haifai hata kidogo, sababu wanauliza haki zao. Na punde si punde, kama sio hii vita inatokea ya huko Israel na hii nyingine ya Ukraine, tungefaulu kabisa. Lakini Mungu yuko, pengine vita hii zitaendelea na tutafaulu.
Okay. Wengi wamesema kwamba Ruto anafaa kuondoka ofisini iwapo Gachagua ataondolewa. Unalionaje hili?
Yenyewe Wakenya sijui iko makosa wanafanyanga. Na mimi narudia sana. Kuondolewa kwa Gachagua itasaidia na njia gani kuondoa Ruto? Haitasaidia na chochote. Badala hivyo ama kufurahia hivyo, Wakenya wangefanya juu chini Ruto aondoke, sababu Ruto akiondoka hata Gachagua ameondoka. Na maovu yameondoka. Na kama vile nimesema hapo awali, kuondolewa kwa Gachagua haitasaidia Wakenya na lolote. Hakuna hata kidogo.
Okay.
Ingekuwa bora kama ni ingekuwa impeachment ingekuwa ni ya Ruto. Mimi ningejua ya kwamba Wakenya wanafaidika. Lakini kwa sasa hakuna faida yoyote Wakenya watapata. Hakuna.
Okay, Mheshimiwa Kiniti, jambo ambalo unaloweza kuongezea kwa huu mjadala ni jambo lipi? Tukimalizia malizia.
Mimi ningesema kitu moja. William Ruto anatumia polisi wakiwa na bunduki kunyanyasa wananchi wa Kenya. Ameua majenzi wengi sana. Na aliua Wakenya wengi sana, hasa Waluo, kuanza mwezi ya tatu wakati Raila Odinga aliongoza maandamano. Wanajeshi wa Kenya, askari wa Kenya waungane na wananchi, waungane na sisi ili tuokoe Kenya na tuokoe wananchi wa Kenya na tuokoe vizazi vijavyo. So bila hiyo, mimi nakwambia Kenya itaboromoka kwa kiwango, itakuwa ngumu sana kuiokoa. Itakuwa kwa shimo ndefu sana ambaye hata kamba ya kuondoa Kenya huko itakosa. Kwa hivyo jambo langu la mwisho ni kuomba wananchi wote wa Kenya, wakiwemo wanajeshi na askari, wajue ati Kenya ni yao, Kenya ni yao na watoto wao, na Kenya ni ya jamii zijazo. Kama inabomolewa, tabu itakuwa kwa wote, itakuwa kwa wanajeshi, itakuwa kwa askari, itakuwa kwa Kenya wote. Kwa hivyo tushikane zote pamoja, tuiokoe nchi yetu. Kenya ni nchi nzuri sana. Wananchi wa Kenya ni watu wenye bidii sana. Nchi ya Kenya ni nchi ya kuendelea kwa muda mfupi sana. Hivi uona ya kwamba kwa kiongozi bora kwa miaka 5 na uongozi bora wa kiongozi bora, Kenya inaweza kuwa nchi ya kuwa inakopesha pesa nje. Haiwezi kuwa Ya kukopa pesa nje, itakuwa ni nchi ya kukopesha pesa nje. Ina rasilimali ya kutosha, ina rutuba mzuri, ina mito mizuri, hakuna kitu chochote kinakosa Kenya. Kitu inaharibu Kenya ni uporaji wa mali ya umma, corruption, looting of public funds. Hiyo ndio inaharibu Kenya kabisa. Kwa hivyo kama kungeonekana kiongozi ambaye atakuja na kuondoa hiyo ugonjwa kabisa, mimi naambia Wakenya wanaweza stuka sana wakiona nchi yao imekuwa another South Korea kwa muda wa miaka 5, si 10, miaka 5. Asante sana.
Sawa sawa, asante sana Mheshimiwa Daktari Isaac Newton Kinity kutoka Connecticut, Marekani.
Asante.
Na asante sana kwa kufanya mahojiano yetu kwa njia ya moja kwa moja kwa njia ya simu, kuja hapa Radio Vuna 102.0 FM. Umekuwa mgeni wetu na asante sana kwa siku ya leo.
Hata mimi nashukuru, asante. Hata mimi nashukuru, asante. Hata mimi nashukuru, asante. Hata mimi nashukuru, asante. Hata mimi nashukuru.